Yo, inakuwaje? Niite Presenter Kai kwa mara nyingine tena nakuja kwako. Mimi kawaida yangu ni kuja kwako kuzungumza na watu tofauti tofauti tu, ili kwamba ukaweze kupata kuwajua, kufahamu maisha yao, vitu gani wanavifanya, ili kwamba tukazidi kusonga mbele zaidi. Lakini kabla tuanze ama kabla tusonge mbele, napenda kukwambia hivi, wabaya wapo na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi na wabaya ili kwamba mabaya ukaweze kuepukana nayo. Wanakuitaje?
Mimi naitwa Washira, ELSHAMAH Washira.
ELSHAMAH Washira.
Yani.
ELSHAMAH Washira ni nani hasa?
ELSHAMAH Washira ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni kijana ambaye ameokoka, ambaye anamjua Mungu, na ni kijana ambaye anamtumainia Mungu na anamtegemea Mungu. Yeah.
Sina Mashaka ni kibao ambacho nakipenda sana. Mimi ningependa tu ukaweze kupatia naye kutazama akapela ya Sina Mashaka.
Mimi sina mashaka na Baba, ananichunga salama.
Inakuwaje uimbaji wako sana umezama kwa Martha Mwaipaja?
Elewa, Martha ni mentor wa kwangu na ni mtu katika kusikiliza kwake na nyimbo zake zimekuwa zikinitia nguvu na moyo. So amenimenta na amenikuza katika kusikiliza nyimbo za kwake. Ndio.
ELSHAMAH Washira ni wale wanamuziki ambao ukisikiliza wimbo wake kama haujapata kumfahamu ELSHAMAH Washira, huenda ukasema kwamba aliyeimba kibao hicho ni Martha Mwaipaja. Lakini kwako ELSHAMAH, ni kitu gani ambacho umekiona kwa Martha Mwaipaja hasa mpaka ukatamani kabisa? Wasanii wapo wengi wanamuziki tu Kenya, Tanzania, Uganda wapo, lakini kitu gani umekiona pale kwa Martha na haukukiona pale kwa Beatrice dada yake Martha?
You know, spirit attracts spirit. Roho huvutia roho. So sijui ni mambo ya roho hayo, lakini nilitokea na nikapata nikajikuta kwamba nimempenda Martha, nimependa huduma yake, nimependa uimbaji wake. So siwezi sema ni kitu ambacho nilitamani, ni kitu nimetokea kukikuta na ni kitu nimekipata tayari ninakifanya, ni kitu ambacho kimekuwa sehemu ya kwangu. Ndio.
To expect kibao na Martha Mwaipaja.
Wajua kila jambo lina majira na kusudi. So majira na wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Last week umelaunch album.
Kabisa.
Hii experience imeikuwaje?
Experience, nimejifunza mambo mengi kupitia uzinduzi wa kanda yangu. Yaani nimejifunza tu mengi. Yaani nimejifunza mengi ambayo niliyatarajia na nikakuta si yale niliyotarajia, sikuona yale niliyotarajia. So kuna mambo yalitokea, nikajipata nimejifundisha kitu, nimeweza kuelewa watu zaidi, nimezidi kumwelewa Mungu ni nani, na nimezidi kuelewa katika huduma ni watu gani ambao Mungu anaweza kukuletea, ama ni watu ambao ni watu gani ambao katika maisha Mungu anawatumia kwa sababu ya huduma ya kwako. Ndio.
Ilikukosti shingapi katika maandalizi mpaka uzinduzi wa hii kanda?
Siwezi elezea maana kulikuwa kuna lighting, kulikuwa kuna red carpet, there was like mambo mengi tu. Kulikuwa yani ni mambo mengi, na pia kuhost waimbaji wengi, waimbaji wakubwa. Naweza sema ni kitu imepita 60,000, hata laki, ni kama imefika laki. Siwezi estimate nikasema ilikuwa kwa pesa fulani, maana sikukaa nikiwa na hesabu ni kitu fulani, maana kuna vitu vingi vilikuwa pale, lighting, mambo na kukula, maana watu walikula, mambo na mambo mengi tu. Naweza sema ili cost tu, ili cost pesa kadhaa. Ndio.
Kwenye maandalizi yote, kitu gani ambacho ulikumbana nacho ambacho kilikuwa kikuvunje moyo kabisa mpaka to the point ulikuwa unatamani kabisa kwani ni lazima ku launch album? Ni kitu gani hicho?
Katika maandalizi, wajua mi husema kitu, Mungu hawezi kukupa jaribu usiloliweza. Na katika maandalizi yote nilimwamini Mungu, na neno la Mungu linasema wamtegemeao Bwana hawawaibiki kamwe.
So siwezi sema katika maandalizi kuna kitu kilinivunja moyo, maana nilimwamini Mungu. Nikamwambia Mungu, hata kama Mungu sina pesa ya kufanikisha hii event, wacha Mungu ukaonekane, ukanitumie watu wakaweze kunisupport. Kitu kilinivunja moyo ni maneno yaliinuka, maneno yakaanza kusemwa, yani kulitokea tu vita, lakini tunaelewa kitu kizuri huwa kinapigwa vita. So nilielewa tu, nikamwelewa Mungu na nikaelewa, nikasema, nikakaa, nikatafakari, nikasema kitu kizuri obviously lazima kipigwe vita. So ni maneno na vita tu vya ibilisi, lakini niliweza kushinda, nilitokea mshindi, naweza sema ndio kabisa.
Ulitokea mshindi. So after kulaunch album, what next?
Nina mipango mingi sana ya kutoa video, ya kutoa nyimbo mpya. Nina mipango tu mingi, maana Mungu alinipa huduma na sababu, na hakunipa huduma nikaweze kukaa ama baada ya launching nikaweze kurelax. Mungu alinipa huduma kwa mpangilio na assignment ya kwake. So ina maana Mungu akiwa amefungua mlango, inabidi ninasonga tu mbele kwa ajili ya kuhudumu na kuweza kuleta vitu vipya ili watu, mioyo ya watu ikaweze kufunguliwa, watu wakaweze kusikiza na wakaweze kutiwa moyo kabisa.
ELSHAMAH Washira, ni kitu gani kinaweza kikakufanya wewe ukakosana na producer?
Producer sijui nitasema nini, lakini mimi sipendi mtu ambaye hatimizi ahadi. Tukiwa tumeongea ni kitu fulani, tunafanya masaa fulani, ama nyimbo yangu nitakuja kuchukua lini, ama wakati fulani unanipeleka hivi, huo ninasikia tu kuvunjika moyo. Lakini hiyo tu, tuna keep time, tunasema kama Kai, mimi wewe ni producer wangu, nataka wimbo Wednesday, ninakuja ninachukua nyimbo Wednesday, si eti nimekuja Wednesday unanipeleka huku unanipeleka huku. Yeah,
Na hapo ushalipa pesa umemaliza.
kabisa.
Ushapitia hiyo experience.
Nishapitia experience, nishawahi.
Mpaka ukakorogana na producer kabisa.
Sikukorogana huko mpaka tunakorofishana eti tunashindwa kuongea, lakini moyo wangu unakwazika tu, lakini unashindwa kumweleza, unashindwa kumweleza kabisa. Lakini nilikwazika kwa maana nyimbo zilikaa sana, zilikaa tu mno, lakini unajitahidi, maana unajitahidi tu kujipa moyo, maana ni huduma na shetani hana raha kabisa. So kila kitu ni vita. So unaweza pata hata ni unaweza sema ni fault ya producer, kumbe ni vita shetani anakupiga, hataki huduma isonge mbele. So siwezi ekelea fault eti ni producer ama nini, lakini ni mipango tu ya adui. Yeah.
Mimi nimekufahamu si kitambo, kama unakumbuka tulikutana mara ya kwanza lini?
Sijui ni miaka 4 iliyopita.
Ama ulikuwa mdogo sana?
Nilikuwa kwa kiwango, nilikuwa kwa kimo kidogo.
Ulikuwa mdogo lakini bado ulikuwa unafanya mziki. So umeishia mziki.
Mimi nimeishia mziki, nimelelewa katika familia ya mziki. Nikiinuka, nikikua, nimepata watu, mamangu alikuwa kwa mwimbaji. Nimelelewa katika mazingira ya kuwa mimi niko katika mziki. So ni desturi ama ni tabia yangu ama ni naweza sema ni kila it's my daily routine. Yaani mziki ni kila kitu kwangu. Ndio.
Kwa hivyo unaishi mziki.
Naishi mziki lakini nafanya kazi.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni counselor ama pia educator. Yeah.
Kizungu chote ameongea ni kizungu. Counselor ama pia educator. But yote ni salama. Umekumbana na changamoto zipi katika hii safari yako ambazo zinakuvunja moyo, utake kurudi nyuma lakini una keep going?
Wajua haswa wa huduma na waimbaji, haswa waimbaji, ukiamua kuingia kujitosa katika ulingo wa kuhudumu kupitia uimbaji, basi umetangaza vita na shetani yule Lucifer. Maana Lucifer alikuwa ni kiongozi wa ibada na maabudu kule mbinguni. So ukiamua na ukajitosa kabisa katika uimbaji, basi changamoto ya kwanza huo unakutana na Na unakutana na mwenye sifa na maabudu. Na sasa maana aliasi na akatimuliwa, hawezi taka wewe kusonga. So hiyo ni vita ya kwanza, na ni vita lazima utapitia. Shetani hata tamani sana, yani hata tamani kabisa, yani kukuachilia, maana ni huduma ya kwake, ni huduma ya kwake, maana ndio mtu wa kwanza aliyeanza kuimba mbinguni. Ndio.
Kwa hivyo ni changamoto gani unakumbana nayo?
Changamoto ya kwanza vita kihuduma, vita vinakuwa vingi. Changamoto ni vita tu, maadui, shetani anakupiga vita, hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya, changamoto ya pili ni fedha. Fedha, wajua huwezi fanya kitu bila fedha. Tunaimba ndio, lakini tukienda studio hatuendi mwambia producer Rabashanda nitolee nyimbo, inabidi unatoa pesa ndio unarekodiwa. So pesa zina thamani kubwa katika huduma, zinasaidia pakubwa mno. Pesa zinasaidia pakubwa mno. Kando na kuwa umemjua Mungu, unaomba, yani kando na mambo mengi katika mwimbaji, pesa zina, yani pesa lazima mtu akue ako nazo. Ndio.
Najua nilikushika ghafla, ulikuwa na mambo yako mengi, na mimi sitaki tu nikuweke hapa nichukue muda wako mwingi. Napenda pia nikaweze kukuachilia ili kwamba ukaweze kufuata na mambo yako mengine. Nishukuru sana kwa kufika kwako na kuja kupiga story na wewe hapa ndani. Lakini nataka tu kaweze kuzungumza jambo. Kitu gani ambacho mtu haelewi juu ya maisha yako? Anaangalia Washira anaishi vizuri tu, amebarikiwa Washira. Lakini kitu gani kile ambacho hakijui kabisa katika maisha yako?
Kitu ambacho watu wakijui ndani ya maisha yangu, kando na mambo, kando na Washira yule anaonekana kwa madhabahu akihudumu, Washira ni mtu ambaye ametegemea Mungu na ni mtu mnyenyekevu mno. Yaani Washira si vile watu wanadhani, ama Washira si yule ambao watu wanafikiria kwa akili na kumsema huko nje. Washira ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa unavyomfikiria. So yani siwezi sema ama kujipa sifa, lakini katika maisha ya kwangu ninavyoishi mimi kama Washira, nimetegemea, yani nimekuwa katika kumtegemea Mungu, nimekuwa katika yani hali ya kumpenda Mungu na hali ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Hayo mengine ni they are just by the way. Yeah.
Mashabiki zako watarajie vitu gani?
Mashabiki zangu watarajie vitu vya baraka tu sana, maana namwamini Mungu kupitia Roho wa Mungu ananipa nyimbo nzuri, nyimbo za kuwabariki watu, nyimbo za kukonga mioyo ya watu. Yaani tumwamini tu Mungu. Very soon nitakuwa naachia vitu vya kubariki mioyo yenu. Yaani subiri tu, yani we subiri, Mungu akitenda, Mungu anazidi kutenda, utasikiza tu vitu vipya vitakuja.
Kolabo?
Kolabo ninapanga, lakini si kwa sasa. Sasa nataka ningependa tu yani mimi mwenyewe niji sharpen, nijinoe mwenyewe. Nikishajinyoa vizuri, kolabo basi zitakuja kwa wakati na majira ya Mungu.
Apostle Akilimali Tumaini alikuwa guest minister wakati wa uzinduzi wako. Umejifunza nini katika maisha yake kwa ule muda mchache ambao umekaa naye?
Nimejifunza mengi, nimejifunza tu mengi tu, maana kusema kweli yule mtumishi wa Mungu ni mnyenyekevu ajabu. Yaani unyenyekevu wake ulinifundisha mengi. Maana wakati kama huu waimbaji wengi hukuwa na viburi, hukuwa na tabia zisizoeleweka, lakini yule mtumishi wa Mungu amenifunza kunyenyekea. Amenifunza kunyenyekea, yani katika kumtazama na kukua naye katika siku kadhaa, yani nimejifunza mengi, lakini kitu ambacho kilinipendeza ni unyenyekevu wake na upendo wake kwa kila mmoja. Yani ni mtu wa baraka ndani ya maisha yangu kabisa.
Neno lako la mwisho tukimaliza.
Neno langu la mwisho ni kwamba mtegemee Mungu, wamtegemeo Bwana hawataaibika milele. Na usiwaze kujinyonga, usiwaze kwamba maisha yamefika mwisho. Yuko Baba wa wote. Yuko Mungu ambaye ni Mungu wa wote. Mungu atakutetea. Sina shaka na hilo, maana alitenda kwangu. Nilikuwa chini, Mungu kaniinua. Yaani sina shaka, kile ninakwambia sina mashaka kabisa, maana alitenda kwangu.
Ya, we mtegemee Mungu na utaona matunda ya kumtegemea Mungu kabisa.
We mtegemee Mungu na utaona matunda ya kumtegemea Mungu kabisa katika maisha yako. Nimenukuu tu maneno yake ELSHAMAH Washira, na mimi kama Presenter Kai na kuacha na hili neno ya kwamba wabaya wapo na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi na wabaya ili kwamba ukaweze kuepukana na mabaya. Haka wakati mwingine usisahau kunifuatilia, subscribe kwenye YouTube channel yangu @PresenterKai, nifuatilie pale Instagram @PresenterKai, pale Twitter @PresenterKai na pale Facebook @JosephKai. Bye bye, mpaka wakati mwingine.